Serikali imepeleka damu na mabaki ya haja ndogo katika maabara iliyopo Atlanta nchini Marekani kwa ajili ya uchunguzi zaidi kufuatia mlipuko ugonjwa ambao hujafahamika vizuri hadi sasa uliotokea katika wilaya ya Chemba na Kondoa hivi karibuni na kusababisha vifo vya watu 9. Kibwana Dachi ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake leo, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema hatua hiyo ni katika jitihada za serikali kujiridhisha na kuwa na uhakika wa jambo lililotokea, ambapo uchunguzi huo majibu yake yanatarajiwa kupatikana baada ya wiki moja. Amesema hadi sasa ni sampuli za nafaka pekee zilizofanyiwa uchunguzi katika maabara ya Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA na ndio zilizoonyesha kuwepo kwa uchafuzi wa sumu kuvu aflatoxin katika sampuli hizo, ambapo nafaka iliyobainika kuleta madhara ni mahindi. Hivyo wananchi wameaswa kuacha kutumiana kwa mambo ya ushirikina.
Taarifa zimeonyesha ni sumu kuvu. Kwa hiyo badala ya kuanza kushutumiana, kupigana, ni vyema pale ambapo kuna mtu mmemwona ameonekana ana dalili hizo akahimizwa kwenda kituo cha afya kupata matibabu ya haraka badala ya kushutumiana.
Lakini viwango vinapokuwa vikubwa sana na mtu akivitumia kwa maana ya kula chakula ambacho kina hiyo sumu kuvu, then anaweza akatokea madhara. Na madhara yake tukilinganisha na wagonjwa wetu walioko Dodoma walivyo present, walivyokuwa na zile dalili, vinashabihiana, kwa maana ya kwamba kwa kiasi kikubwa tunaona kwamba wagonjwa wanakuja na matatizo ya kichefuchefu na kutapika.
Wakati huo huo, Waziri Ummy Mwalimu amesema wizara yake imesimamisha utaratibu mpya wa kugawa chakula kwa wagonjwa wanaolazwa katika hospitali ya Muhimbili ili iweze kuelezea utaratibu mzuri wa kupata mlo kutokana na changamoto mbalimbali ambazo hazijapatiwa majibu kabla ya utaratibu huo kuanza.
Lakini pia wizara ina masikio, tumesikia maoni na ushauri kutoka kwa wananchi. Kuna wengine wanadhani ni utaratibu mzuri, kuna wengine wanadhani ni utaratibu mbaya, lakini kubwa ambalo tunataka kulisisitiza, itafikia mahali lazima hospitali ya taifa Muhimbili ibaki kuwa ni hospitali ya taifa. Kwa hiyo hii hatua ambayo imependekezwa pia ina lengo la kutaka kuboresha utoaji wa huduma.
Kutoka Dar es Salaam ni Kibwana Dachi.